BMG, pamoja daima.
Wako Watanzania wenzetu ambao kazi yao ni kutapeli wageni. Tumepata heshima kwenye ukanda huu wote, watu wanaamini nchi ya Tanzania ndio nchi yenye madini mengi. Kwa hiyo wako watu wengi wanaotaka kuja kununua madini. Bahati mbaya wanaangukia kwenye mikono ya watu ambao sio waaminifu. Msamaria mmoja alitupa taarifa katikati ya zoezi, tukafanikiwa kuwapata wale matapeli na dhahabu zao feki. Hebu naomba tuzione hizo. Kwa hiyo mtaona kwamba haya madini haya ni kweli ni madini, lakini hao walikuwa wameshaitisha pesa kwa mtu kutoka nje, wamemtumia na picha na kila kitu, yuko kwenye process ya kufanya malipo aje achukue mzigo huu, lakini haya madini ni FEKI. Kwa hiyo haya vyombo vyetu vimewakamatia Mwanza na yale yamekawatiwa Shinyanga. Utaona ni madini kweli, lakini kwa mfano haya ndani yake kuna madini ya shaba 61%. Kwa hiyo ni copper, a lot of copper. Kuna zinki 36.8%. Kuna madini ya tini humu ndani 1.0% na chuma 0.08%. Humu huoni hata dhahabu yoyote ndani, lakini ukiangalia kwa namna yalivyo unaweza ukaamini ni dhahabu, na uzito ukiangalia yanaonekana ni mazito kama madini ya dhahabu. Kadhalika haya ya Shinyanga yenyewe yana kopa 63%, niobium 0.03%, kuna chuma ndani 0.677%, zinki 36.05%, tini 0.884%, lakini yako na madini mengine 0.00. Ukiangalia hivyo hamna hata dhahabu 1%. Lakini Watanzania wenzetu wamejiingiza kwenye hii biashara, na hii wanatuchafulia wote. Huyu akisha kuyabeba haya madini akienda nayo, na kwa sababu anayabeba kwa namna ya utoroshaji, atabeba mzigo, akija kufika kule atakuta ni madini FEKI, fedha zimeshachukuliwa. Watanzania wote tunaonekana wajanja wajanja. Sekta ya madini hatuko tayari kuona jambo hilo linafanyika, na wote wanaohusika wako kwenye mikono ya vyombo vya dola, wanaendelea kupewa elimu taratibu mpaka watakapoelewa. Naomba nirudie tena kuwaomba sana Watanzania, sekta hii ya madini ndio heshima pekee ambayo inaweza kutupa kama Watanzania. Leo nchi nyingi zinakuja kujifunza kwetu kwa sababu ya mageuzi makubwa tuliyofanya kwenye sekta ya madini. Tusiruhusu wala tusimkubalie mtu yoyote wa cheo cha namna yoyote anayetaka kwanza kutorosha madini, lakini anayetaka kufanya biashara FEKI. Zoezi hili limetupa mafanikio makubwa, na nimeshamwelekeza katibu mkuu Informa aliyetupa taarifa hii. Kwa utaratibu wetu tunao washika mkono wale wanaotupa taarifa, na yeye atafutwe kwa sababu hatutaki waonekane wajulikane, na yeye tutamzawadia. Tunataka sekta hii kila mmoja afanye katika mazingira ambayo ni haki. Yule anayelipa kodi alipe kodi, wale wasiolipa kodi washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Lakini operation hii inaendelea. Nimewambia tunayo orodha ndefu hapa ya watu wote wanaohusika, wako mikoa mbalimbali. Hakuna mtu atabaki salama mpaka tuhakikishe kwamba madini yanakuwa ni biashara ya wazi, mapato yake yanaonekana. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kuwapa kila kitu mlichohitaji wachimbaji wa Tanzania. Haiwezekani ukwepe 7% pekee halafu uende jela ili uweje? Mtu yeyote anayejishughulisha na utoroshaji wa madini hapa Tanzania au anayejihusisha na biashara ya magendo ya madini hapa Tanzania, nilishawaambia anatafuta vitu viwili: anatafuta umaskini, anatafuta na jela. Utoroshaji wa madini sasa ni zilipendwa. Fanya biashara yako kwa uwazi, hakuna matatizo. Na nirudie tena kuwaomba wafanyakazi wetu wa Wizara ya Madini, pamoja na kazi kubwa nzuri mnayoifanya, Wale wachache wanaoendelea kutokuwa waaminifu kwa tamaa ya fedha kidogo kidogo, ni bora waje waniambie, Mheshimiwa Waziri, mimi siwezi kufanya kazi Wizara ya Madini, nitakwenda utumishi, nitawaombea wapangiwe wizara nyingine. Lakini hawa ambao wanajihusisha na hivi vitendo, sisi hatutavumilia. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwashukuru sana sana vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania, kwanza kwa umakini wao na ufundi wao na ujuzi wao wa kufuatilia mambo. Nirudie kusema, bila vyombo hivi Wizara ya Madini tusingeweza kufika hapa tulipofika. Naamini bado kuna kazi kubwa tunahitaji kuifanya, lakini nataka niwahakikishie kwamba wananchi wote wanaotoa taarifa kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wanaotoa taarifa kwetu, tutaendelea kuwalinda na watabaki kuwa wasiri wetu, mradi watupe taarifa za kweli.
BMG, pamoja daima.